Warahmatullahi wabarakatuh. Ahmaduka rabbi wa asta'inuka wa usalli wa usallimu wa ubariku ala habibika wa mustafak wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudak. Amma ba'd. Qala ta'ala: wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tukirudi tena katika kisa chetu cha Adam alayhi salatu wassalam, leo tuna darsu sadis min qissati Adam. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya 34 surat al-Baqara, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awasimulie umma wake, wafuasi wake, pale Mwenyezi Mungu alipotoa amri kuambia malaika wamsujudie Adam. Waeleze waja wetu wajue habari hii, sisi tulipowaamuru malaika wamsujudie Adam. Fasajadu, na pale pale malaika walisujudu baada ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tulipowaamuru malaika walisujudu, na katika aya nyingine anatuambia fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, walisujudu malaika wote kwa pamoja. Kulluhum ilikuwa inatosha, lakini Allah akamalizia ajma'un. Hii ni taukid baada taukid, dalalatan ala annahu lam yatakhallaf minhum ahad. Qawli ya Allah subhanahu wa ta'ala fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un inatuonyesha kwamba hakuna aliyebaki katika malaika, wote walisujudu baada ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna kuja suali, kaifa sajadu li Adam wa hal yajuzu sujudu li ghairi Allah? Vipi malaika wamsujudie Adam? Je, yaruhusika yakubalika kiumbe amsujudie asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ukweli na uhakika, la sujuda illa lillah, wala rukua illa lillah, wala khudua illa lillah. Wa kusujudiwa ni Allah peke yake, ndiye anayefaa kupigiwa magoti, kusujudiwa peke yake Allah ndiye anasujudiwa. Qala alayhi salatu wassalam, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau mimi ningeruhusika kuamrisha mwingine amsujudie mwenziwe, la amartu almar'ata, basi ningemwamrisha mwanamke an tasjuda li zawjiha, amsujudie mumewe kulingana na haki na daraja ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mume juu ya mkewe. Lakini kwamba hilo haliwezekani, lau ni harfu imtinai alwujud, hamna nafasi hiyo kwamba mwingine anaweza msujudia mwenziwe. Sasa vipi malaika wanamsujudia Adam? Sujudu almalaikati li Adama sujudu i'tiraf bil fadl. Ulama wanasema sijda hii ya malaika kumsujudia Adam ni sijda ya kukubali kushindwa utukufu na Adam. Yani wamesujudu sijda ya kukubali, kukiri, kama vile mkubwa anapopita mbele yako, cheo chake amekuzidi, unaona mwingine mwanajeshi mwenzake anampigia saluti. Kwa hivyo hii ni sijda ya itiraf bil fadl, wanakiri na kukubali kwamba Adam amekuwa bora kuliko sisi.
Kulingana na ilmu aliyopewa na Allah kueleza mambo ambayo wao yamewashinda hawayajui. Hii ndio sababu ya wao kusujudu, ni sijda ya kukubali utukufu wa Adam. Na hili lipo ndani ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar ra'aytuhum li sajidin. Sayyidina Yusuf as-Siddiq alayhi salatu wassalam siku moja ameamka, kijana mdogo, lam yatajawaz al-hulum, umri wake bado miaka 13, 12, amemuita babake faragha kando, akamwambia, ewe babangu, mimi usiku nimeota ndoto ya ajabu sana. Raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamar, nimeona nyota 11 na jua na mwezi. Raaituhum li sajidin, vyote hivi pamoja nimeviona vinanisujudia mimi, jua na mwezi na nyota 11. Hapa kumetajwa nyota, kumetajwa jua, kumetajwa mwezi, lakini makusudio ni watu hawa. Amewaona usingizini, ndoto imemjia, wala msujudia. Na hili halikuwa ni jambo ambalo limepita katika usingizi tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arshi wa kharru lahu sujada. Kweli Nabii Yusuf aliishi umri alioishi, baada ya miaka 40 anakutana na babake Yaqub na mamake mzazi na ndugu zake 11 na familia, wajukuu wa Yaqub, wote wamekuja ardhi ya Misri kwa ruhusa yake. Nabii Yusuf alipomwona babake Yaqub na mamake na ndugu zake, Allah anasema warafaa abawaihi ala al-arsh, aliwaweka wazazi wake kwenye jukwaa lake, sehemu ya kiti chake alikuwa amekaa, sehemu ya ufalme wake. Na Yaquba alipokuwa juu ya jukwaa lile na mamake Yusuf, Allah anasema kharru lahu sujada, wote hawa walipomoka kumsujudia Yusuf. Wa kharru lahu sujadan. Kwa sijda Yaqub na hawa waliokuweko na Yaqub ni mfano wanavyosujudu malaika kwa Adam, sujudu i'tirafin bil fadl. Kwa hivyo ni sijda ya kukubali heshima ya Adam, utukufu wa Adam. Na iwe itakavyokuwa, kwa nini malaika wamsujudie Adam? Hapa si Adam anasujudiwa, kwamba ile sijda ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walilotakiwa kulifanya malaika tanfidhan li amri Allah, wao wanatakana watii amri ya Allah, usjudu li Adam. Si Adam ametaka kusujudiwa, aliyetoa amri wasujudu malaika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado anasujudiwa Allah, amri ile ni ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fasajadu, amri ilipotoka malaika walisujudu, illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin, isipokuwa Iblis aba, alikataa. Kwa nini akataa Iblis? Aba takabburan wa ghururan wa isyanan li amri Allah, amekataa kwa kibri tu na kujiona kwamba yeye hawezi sujudu, waliosujudu shauri yao, lakini yeye hawezi sujudu. Alikataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu alisema kwa kuwa amekataa kwa sababu ya kiburi, kana min alkafiri. Alilofanya Iblisi ni tendo la ukafiri, ametoka kwenye ubudia. Kiumbe anatakikana awe na sifa ya unyenyekevu, ya kutii amri aliyemuumba. Kwa kuwa yeye alikataa, ametoka kwenye sifa ya ubudia, Kwa hivyo amekuwa ni kafir, wa kana min alkafirin. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza aya inayofuata katika sura zingine tukiacha surat al-Baqara. Na hapa tunaona adala. Adala ni kwamba yoyote anayekosea mpe nafasi ajieleze. Allah subhanahu wa ta'ala hakumhukumu Iblis pamoja na kosa alilolifanya na kiburi alichoonyesha mbele ya viumbe watukufu, pamoja na hasira za Allah. Mwenyezi Mungu alimuita Iblis mbele yake, alimweka kizimbani Iblis, akamuuliza suala baada lingine, aeleze sababu kwa nini asisujudu. Na wewe unapokosewa, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Jabbaru samawati wal ard, yeye ndiye alimuumba Iblis na alimuonyesha dharau, lakini Allah amemuuliza ma laka alla takuna ma'a sajidin, kwa nini hukusujudu kama wenzako walivyosujudu? Kwa nini usiungane na wenzako? Ma laka alla takuna ma'a sajidin. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza swali la pili, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, ni nini kilichokuzuia kusujudu nilipokuamuru wewe? Swali la tatu, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kwa nini usimsujudie kiumbe niliyemuumba mimi kwa mikono yangu? Maswali matatu Iblisi atakana kujibu. Ma laka alla takuna ma'a sajidin, wenzako wote wamesujudu, kwa nini na wewe usiwe kama wao ukaungana na wao usujudu? Ama kuna chochote kimekuzuia? Ayu shay madha jara laka, ayu shay'in hadatha lak. Allah anamuuliza nini kilichotokea, mbona hukusujudu kama wenzako walivyosujudu? Allah anamuuliza alam tasma' bi amri bisujud, wewe hukusikia amri yangu nilipotoa amri asujudiwe Adam? Alam ta'rif man ana, ama hukujua mimi ninayekuamrisha ni nani? Hapa Allah subhanahu wa ta'ala alimpa nafasi Iblisi ajieleze. Maswali mazito kwelikweli, tesi ngumu ambayo Iblisi amekutana nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza, kwani hunijui mimi ni nani mpaka ukatae kusujudu? Mmoja katika hukama anasema, la tanzur ila almasiyati min haythu annaha ma'siya wa inna manzur ila almasiyati fi haqqi man ta'si, usiliangalie dhambi kuwa ni dhambi tu. La tanzur ila almasiya min haythu annaha ma'siya, lakini liangalie lile dhambi unamuasi nani, unayemuasi, unayemkosea, unayemvunjia heshima ni nani? Ndio al-Imam al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin anasema, inna al-mu'mina yara dhanbahu kaljabal al-azim yaqa'u fawqa ra'sihi, mu'min wakati wowote analiona dhambi ni kama jabali linamwangukia kichwani. Wa inna almunafiqa yara dhanba katayri waqa'a ala anfihi faatarahu, lakini munafiq huliona dhambi ni kama inzi ametua juu ya pua yake kamondoa tu, yani rahisi. Lakini mu'min dhambi anaona ni jabali, mlima mkubwa, utamsagasaga umalize. Hapa ndugu yangu Muislamu, tunamwona Allah subhanahu wa ta'ala amempa nafasi Iblisi ajieleze. Mimi na wewe, hata uwe ni nani, una cheo, ni mfalme, unapokosewa pamoja na ukubwa wako na hasira zako, yule aliyekukosea muulize kwa nini alifanya hivyo, mpe nafasi ajieleze.
Usimwadhibu kabla kumuuliza. Sayyidina Suleiman alipomkosa Hudhud, hayupo, ameondoka bila amri yake, alisema nini? La u'adhibannahu 'adhaban shadidan au la adhbahannahu au la ya'tiyanni bisultanin mubin, mimi nitamchinja atakaporudi huyu, nitamwadhibu vibaya au nimchinje, au aeleze maneno ya kuingia akilini. Au la ya'tiyanni bisultanin mubin, ametoa nafasi kwamba atakapokuja huyu lazima tumuulize, atuambie ametoka wapi na kwa nini aondoke bila ruhusa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba ambaye ni sahaba ana daraja kubwa, min kibari almustasharin, katika cabinet ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akishauriwa masala ya vita. Mtume alipanga kwenda kuvamia Maka na jeshi mwezi wa Ramadhani, na tarehe Mtume akaiweka, lakini ni siri ibaki kwao tu. Huyu sahaba anaitwa Hatib bin Abi Balta'a. Maka kuna jamaa zake kule alioishi na wao, akatoa ile siri, aliandika barua kampa mwanamke aipeleke. Jibril alayhi salam akaleta wahi. Mtume akamwamuru Ali na Miqdad na Zubair bin Awam wamfuate huyu mwanamke, watampata sehemu inaitwa Raudhatu Khakh. Akamwambia huyu ana barua, ichukueni muilete. Walipokwenda wakampata kweli yule mwanamke, akawapa ile barua. Walipokuja na ile barua, Mtume akamwambia Ali, soma ile barua. Masahaba wamekaa pale, barua ikifunguliwa, min Hatib bin Abi Balta'a ila nasin min almushrikin bi Makkah. Hii barua inatoka kwa Hatib bin Abi Balta'a na wapelekea jamaa walioko Makka, makafiri wa Makka. Umar bin Khattab akamwambia Rasulullah, da'ni adrib unuqa fa innahu qad nafaq, nipe ruhusa nimkate kichwa huyu munafiq. Umar hakutaka apewe nafasi. Hatib bin Abi Balta'a sema nimkate kichwa mimi, munafiki huyu. Na kweli ilikuwa kosa la jinai. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar, utamkata kichwa vipi mtu ambaye alishuhudia Badri? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza swali, ya Hatib, ma hamalaka ala hadha? Hatib, vipi wewe ufanye jambo kama hili? Hatib akamwambia Rasulullah, sikufanya hivyo kwamba ni nifaq wala kwamba ni udhaifu wa iman, la, sababu damu ni nzito, watu nimeishi nao vizuri, tumeamiliana mambo mengi, nimeona tabu kwamba jeshi livamie Makka, hawana habari, basi nilikuwa nawakumbusha tu wajipange, ile siku ikifika wawe hawako Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, amma sahibukum faqad sadaq, mwenzenu huyu ameeleza ukweli wake. Mwenyezi Mungu akateremsha Suratul Mumtahina kuthibitisha kwamba bado huyu ni mu'min. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuuliza Iblis ajieleze. Iblis akajibu. Majibu yake ni matatu atakana atoe, kwa sababu aliulizwa maswali matatu. Iblis jawabu ya haya masala yote akaleta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jawabu la kwanza alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, mimi haiwezekani katu, ni jambo haliwezekani kwangu kusujudia kiumbe umemuumba na udongo unaonata, umemuumba na udongo, mimi namuona, kwangu mimi haiwezekani. Kama mwingine ameona sujudu sawa. Jawabu la pili alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, aasjudu liman khalaqta tina, mimi nisujudie dongo, mimi nisujudie kiumbe namuona anaumbwa na udongo. Jawabu la tatu alimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ni bora kuliko huyu unaniamrisha nimsujudie. Wewe umeniumba mimi na moto na yeye umemuumba na udongo, mimi na yeye hatufanani abadan. Haya ndio majibu ya Iblis. Allahu yunaqishuhu Wa huwa musirrun ala jinayatihi. Angalia hapa tatizo liliyopo, huyu anaulizwa na Allah, bado anaendelea na ujeuri wake, badala arudi nyuma ashtuke kwamba Mwenyezi Mungu nimemkosea, lakini hakuwa na tabia ya kujirekebisha, amerudi katika ujeuri ule ule. Majibu ya Iblisi ni funzo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Funzo lilioko ni kwamba la yalbaghi lilmu'min an yaj'ala baina alhaqqi bainahu wa baina alhaqqi hijaban, haifai mu'min muislamu aweke ukuta baina yake na haki, ni makosa. Anta abdun lilhaqqi fa ainama kana alhaqqu fa anta tabi'un lahu, wewe ni mja wa haki, pale inapokuwekwa haki unaifuata, usiweke ukuta baina yako na haki. Hadha alladhi yatakallam faqirun wa ana ghani fahal yuqalu an ajlisa fi majlisihi, yani mtu aseme kwamba huyu anayezungumza ni mtu maskini, mimi tajiri, nikae nifanye kazi gani kwake? Hadha alladhi yatakallamu dha'ifun wa ana qawi fahal yuqalu an astami'a lahu, huyu ni mtu dhaifu mnyonge, mimi mtu na nguvu zangu, mtu na cheo changu, nimsikize nini? La taj'al almala waljaha walnasab walquwa hijaban bainaka wa baina alhaq, usikubali siku zote mali, utajiri ulionao, cheo ulicho nacho, nasaba yako, nguvu ulizonazo iwe ni sababu ya kukuzuia kukubali haki. Hii ni tabia ya Iblis, usikubali abadan. Nini kilichommaliza Iblis kupata maangamivu na laana? Innahu nadhara ila an-nari watawahamaha annaha khairun min at-tin. Iblisi aliangalia moto akaona moto ni bora kuliko udongo. Yeye ameumbwa na moto, ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Lakini ajabu, kullun tuaddi wadhifataha, udongo una kazi yake na moto una kazi yake. Ndugu yangu Islam, mathalan gari mbili, gari moja inabeba watalii, sayaratun siyahia, na moja ni gari inabeba mzigo, trailer inabeba mizigo. Ipi gari bora hapa? Gari ambayo ni bora kuliko nyingine. Kwa akili yako utaamua kwamba kuna moja ni bora, lakini hili gari inayobeba mzigo inatia hela na inayobeba watalii inatia nini? Muhimu ni ile kazi ya kile kitu. Kwa hivyo udongo na moto si sababu. Aliyeumbwa na udongo kazi yake nini? Na aliyeumbwa na moto na yeye ana wadhifa gani? Kwa hivyo usijaribu kuweka yani visababu kukataa haki. Angalia mfano ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abbas bin Abdul Muttalib, siku moja aliulizwa, ayyukuma akbaru, rasul anta am rasulullah? Abbas bin Abdul Muttalib anaulizwa na watu, wewe na Mtume nani mkubwa kuliko mwenzake, ni wewe ama ni Rasulullah? Jawabu la Abbas liwashangaza watu kweli. Abbas asema Rasulullahi akbaru minni walakinni wulidtu qablahu, Mtume ni mkubwa wangu mimi, lakini mimi nilimtangulia kuzaliwa. Rasulullah akbaru minni. Abbas hakuangalia kile cheo, umri wake na nini, la, ametanguliza heshima mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Yahya bin Zakaria raa Iblisa maratan fasalahu ya aduwa Allah hal indaka ma tudhilluni bihi. Nabii Yahya siku moja alikutana na Iblis, akamuuliza Iblis, hebu niambie, kuna jambo lolote wewe waweza nipoteza nalo mimi? Qala laysa indi ma udhilluka bihi illa shay'un wahid, mimi sina chochote ambacho nitakupoteza nacho isipokuwa jambo moja. Akamwambia, an taakula kathiran wa tashraba kathira fataksula an adai salati fi awqatiha, utakapokula sana uwe unakunwa sana, unakuwa mvivu kusali kwa wakati wake. Ikiwa utashiba sana na kunwa sana, Unakuwa na uvivu kusali kwa wakati wake. Basi hilo mimi lanitosha hilo. Nabii Yahya akasema wallahi la ashba'u ba'da al-yawmi abadan, na mimi naapa kuanzia leo sili nikashiba zaidi. Iblisi naye akamwambia wa ana wallahi la ansahu ba'daka ba'da al-yawm ahadan, na mimi kuanzia leo simpi nasaha yangu mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo darsa leo imeishia hapa. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaamuru malaika wakasujudu na Iblis alikataa. Hapa tunaonyeshwa kwamba katika viumbe aliowaumba Allah wamegawanyika sampuli mbili, mukhayyarun wa musayyarun. Kuna viumbe ambao wao wameachiwa hiari waamue watakavyofanya, wengine wamelazimishwa, wamepangiwa hivyo ndivyo itakavyokuwa wafanye hivyo. Al-insu wal-jinnu mukhayyarun, mwanadamu na jini wana khiari, yaltaqi al-amra fayuti'u au yas. Jini na mwanadamu akipewa amri na Mwenyezi Mungu, uamuzi ni wake, afanye asifanye. Tumeona jini, shetani alipoamriwa asujudu aliamua nini? Asisujudu. Bainama almalaikatu wa baqiyatu almakhluqat musayyarun laysa laha khiyarun itlaqan fi adam taa, lakini malaika na viumbe wengine waliobaki hawana khiyari, wao ni kutii tu amri ya Allah. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.